Mtazamaji wa KidaniStars, siku ya jana tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2019 kulikuwa kuna mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Young Africans walikuwa wakicheza dhidi ya Zesco United katika mchezo wa kwanza uliofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, goli la kusawazisha la Tabaninga Musoko dakika za mwisho kabisa likitia doa furaha za wanayanga ambazo zilidumu kwa takriban dakika 90 za mchezo huo. Msemaji wa Simba Haji Manara siku chache zilizopita alikaliliwa katika peji yake ya Instagram akiwataka mashabiki wa Simba kwenda kuwazomea Young Africans na kuishangilia Zesco katika mchezo huo ambao umepigwa siku ya jana, na mashabiki wa Simba kufanya kama walivyoagizwa. Lakini katika post ya kwanza ambayo Haji Manara alipost video ya mashabiki wa Simba wakiwa wanahojiwa na kulalamika kuwa kuna baadhi yao wamefanyiwa fujo na mashabiki wa Yanga katika uwanja wa Taifa, Manara aliandika kuwa shida ya mashabiki wa Kwara hujiona wao wana haki zaidi ya wenzao. Wao walikuja kutuzomea mechi na UD Dosongo, walifanya hivyo na Nkana, Mbabane, Vita na hata Mazembe hakupigwa mtu wao wala hawakufanyiwa fujo. Wai wafanye ushamba huu? Naamini mamlaka zitachukua hatua wakiacha huu ujinga, kuna siku tutalia na tusiowajua. Poleni wana Simba na Mungu kawajalia kupenda klabu ya watu waliostaarabika. Hiyo ilikuwa ni post ya kwanza ambayo Haji Manara aliiweka katika peji yake ya Instagram akitoa dukuduku lake baada ya kusemekana mashabiki wa Yanga wamewafanyia fujo mashabiki wa Simba ambao walienda kuishangilia Zesco United. Lakini katika post ya pili alimposti mmoja kati ya shabiki maarufu wa Yanga Jimmy Kindoki ambaye sasa ni yuko katika kamati ya uhamasishaji katika klabu hiyo, alafu kwenye caption akaandika kuwa nimesikitika sana mtu anayetambulika eti mjumbe wa kamati ya hamasa ya Yanga kuwataka wafuasi wao wadili na mashabiki wa Simba walioenda Taifa jana. Hii ni fedhea kwa mchezo wa mpira na aibu kwa klabu yake iliyompa dhamana hewa. Video hiyo inamuonyesha kijana huyo akiwa uwanjani siku ilipocheza na Vita ya Kongo, hakupigwa na yeyote miongoni mwetu, tena na jezi yao kavaa. Naomba tena na tena vitu hivi vya hovyo tuviache, la sivyo soka tutaliharibu kwa radha yake. Mimi sijawahi kuhamasisha washabiki wao wapigwe wakija katika mechi yetu na sitawahi kufanya hivyo. Waniige mimi kama wanataka kuhamasisha kweli, ingawa kufika matawi haya labda kamati yao wawe watu milioni, sio hao 20 waliowateua. Duniani Haji Manara ni mmoja tu na huzaliwa kila baada ya miaka buku. Hiyo ni post ya pili ambayo Haji Sunday Manara aliandika katika peji yake ya Instagram akikemea tena vitendo vilivyofanywa na baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao waliwafanyia fujo mashabiki wa Simba katika mchezo wa jana kati ya Young Africans dhidi ya Zesco United. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.